Baada ya mengi kwenye mitandao ya kijamii tukasema tumtafute Vunja Bei ambaye ndi mkandarasi ambaye amechukua tenda hii ya kuweza kusupply jezi, na tukafika dukani kwake tumtafute tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na hii dili, lakini ana mipango gani, Babra anahusika kiasi gani? Huenda kuna mengi ambayo hatuyajui nyuma ya pazia. Ungana nami mwanzo mwisho, tujiunge na Fred Vunja Bei.
Unajua Simba ni kubwa Afrika Mashariki na Kati, ila wakiweza kumaliza hii stock iliyopo sasa, wakamaliza ndani ya hizi siku 3 kama walivyomaliza wengine ndani ya siku 3 hizi jezi, Simba ni kubwa Afrika nzima.
Hii ni challenge.
Kwa hiyo tunataka tuone sasa mashabiki wa Simba nguvu yao. Uzi umenyooka. Na tulishawaambia nataka muamini vijana, hizi ni kazi za vijana, si ndio shughuli zetu. Sisi sema vijana sio na nini, ndio maana naambia sisi ndio taifa la leo. Hizi kazi tuamini sisi tunafanya vizuri. Na umeona mimi nikifanya vibaya, vijana wote wanaoniangalia mimi leo wanatamani kuwa kama Vunja Bei, wanatamani club kubwa kama Yanga, Simba ziwaamini, alafu mimi nakuja nafanya kitu hakieleweki, kilikuwa sio sawa. Ndio maana nikatuliza akili nikasema ngoja niupige mpira mwingi. Mpira mmeuona.
Na umeupiga mwingi kweli kweli.
Na nilikuwa nasema nikifungua hizi jezi kama wananipendeza watu 20 na kwa 500. Nilikuwa na uhakika kwa sababu nilikuwa najua kitu nitakachokitoa. Mimi hii ni ndoto yangu muda mrefu sana, kutengeneza jezi za klabu kubwa. Ilikuwa ndoto yangu muda mrefu sana. Na nilikuwa najua siku nikitengeneza sikosei. Na hatujakosea. Lakini pia nashukuru sana klabu ya Simba, wamekuwa na support kubwa sana kwenye hili jambo. Wameshiriki sana kwenye kutengeneza design, wamekataa nyingi, wamekubali zingine na hivi ndio mpaka mwisho wa siku tukatoa design zimenyoka kiasi hiki.
Umesema mzigo upo mwingi sana. Je, kuelekea Simba Day siku hiyo kuna mashabiki ambao pia wanatoka mikoani wanataka kununua jezi. Kuelekea Simba Day mzigo utakuwa bado?
Hawana haja kuja kununua jezi huku. Jezi zote ziko mikoani. Tumekwambia asubuhi tumeanza kuuza madukani saa 3 kamili. Mwanza saa 3 kamili jezi zilikuwepo. Dodoma zilikuwepo. Kama mna linki huko pigeni ulizeni. Kila mtu amepata jezi. Nimekwambia wamepiga simu watu wako Kigoma jezi wamepata leo. Kwa sababu jezi tulishasafirisha kila kitu, zilikuwa zimezuiliwa sehemu, tumetengeneza control system kubwa, watu wako na mzigo. Leo saa 3 kamili nchi nzima wamepata jezi. Dodoma nimeona wabunge kibao wanatumia picha wanaposti wamepata jezi Dodoma.
Nimeona kwenye Instagram yako.
Na saa 4 mimi nimeposti picha za wabunge saa 4 wako pale Vunja Bei nje wameshanunua jezi wamevaa. Kwa sababu hii imeleta hamasa kubwa nchi nzima. Sasa wanaamini kwamba mifumo imebadilika. Yale mambo jezi zinatoka mnauza tu Dar es Salaam afu zinawahi kuisha au hivi. Ile mifumo ile kwa sasa sio sahihi. Tunatakiwa tuende tunabadilika kidogo kidogo. Tulikuwa tuna uwezo wa kushusha mzigo tukasema anyoa mikoani wafanya biashara njooni mnunue mizigo huku huku Dar es Salaam afu mtawauzia watu wenu huko, lakini hapana. Sisi tumefanya distribution, tumetengeneza mawakala, tumefanya kila kitu, jezi zimesha. That's the point. Na niliahidi kwamba mimi leo hii siku wakati tunasaini mkataba kama unakumbuka, siku tunatoa hela, niliahidi kwamba sisi siku tunazindua jezi. Wewe huko Mwanza una haja ya kusafiri kuja Dar es Salaam au kutuma mtu. Usinunue online, nenda Vunja Bei Mwanza unapata mzigo. That is what happened today.
Moja kati ya swali ambalo
Mbona usemi kama uzi mkali?
Nimeshasema.
Au ni jezi yako wewe Yanga wewe?
Moja kati ya swali ambalo limeulizwa na mashabiki wengi ni uzinduzi wa jezi. Tulikutegemea ungefanyika pale Hyatt kama ulivyozungumza kwenye press. Labda kitu gani kimetokea?
Sasa hujasikiza press. Kwenye press mimi nimesikiliza, lakini nasubiri maelekezo. Kwa hiyo tutasema kinachofuata, wala haina shida.
Okay.
Siku si bado. Au unataka kwenda? Nataka kadi.
Sema hongera sana, tumeona Hamisa Mobetto naye kavaa jezi. Labda una comment lolote kuhusiana na hilo?
Ameua sana. Ameua sana. Yaani ametisha, jezi imeenda fresh. Dadangu yule kwa kweli Mungu ambariki huko aliko. Sika ni Joh Makini amevaa. Joh Makini na Hamisa ndio wamevaa jezi zetu.
Lakini picha ya Hamisa ndio imetrend sana.
Picha ya Joh Makini imetrend pia. Picha ya Hamisa iliwahi kutoka kwa sababu tulikuwa tunataka unajua this time tulisema lazima tuangalie wanawake wapate nguo yao maalum kwa sababu haijawahi kutokea nguo maalum kwa ajili ya wanawake. Watu hawajajua kwa nini tumetoa long sleeve. Wakati tunatoa long sleeve ilikuwa ni wazo la Babra. Babra alisema kuna wadada wanatamani kujistiri mwili wao. Lazima wale wanavaa hijabu na nini. Ukiwapa jezi peke yake inabidi avae labda baibui nje. Akasema tutengeneze long sleeve zitakazo wa style ili akivaa na hijabu huku inaonekana jezi ya Simba. That is what happened. Na tunazo long sleeve hapa. Sisi tumefikiria vitu vingi. Kwa hiyo mwanamke ambaye anataka kujistiri mikono yake sionekane atavaa long sleeve. Anayetaka top atavaa top. Lakini mwanaume anayetaka na yeye mikono yake sionekane atavaa long sleeve. Anayetaka corporate cut from 6 kama uliovaa wewe zipo. Anayetaka sijui short sleeve zipo. Kwa hiyo sisi tutaendelea kutoa cuts tofauti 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 tofauti. Na leo ni basi kwa sababu usafirishaji kutoka China kuja hapa ni mgumu. Leo ilikuwa tunatoa yale masweta ya makofia yale, mahudi yale, tulikuwa tuna makoti ya Simba, tuna vitu vingi vya Simba kibao, makava ya Simba yatakayokuwepo hapa, maana vyote vimechelewa. Lakini nakwambia Simba this time wamepata mzabuni sahihi. Ogopa mzabuni kijana wewe. Yaani saizi ukitaka kwenda club tuna nguo special kwa ajili ya kwenda club. Unagonga nguo zako za Simba, Unataka kwenda wapi unaenda, kama unataka kuoa vipi mahali fresh. Mbona unasema jezi yetu hii unaweza kwenda kutolea mahali. Yeah. Imenyoka. Ndio nimenyoosha. Nilisema nitanyoosha.
Comments zilikuwa ni nyingi sana pale ambapo baada ya ile clip picha kusambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Picha ikusambaa watu hawakuelewa, iko hivi. Wakati asubuhi mimi nimepata maelekezo kutoka kwenye klabu kwamba bwana jezi hakikisha leo umeachia, lakini jezi nilishasambaza. Sawa, mikoa yote. Kwa hiyo wakati asubuhi tunasubiri press, vijana walikuwa wanaangalia press hapa, wako live. Aliposema tayari sasa mnaweza kuuza. Kwa hiyo vijana wakawa washafungua wameanza kuuza, wengine wanapiga picha wanatumia ndugu zao, uzi umenyooka na nini. Sasa muda ule wale walikuwa nyumbani wanategemea jezi zinazinduliwa tarehe 4, yani kwamba Jumapili zitaanza kuuzwa. Kuona zile picha wakaona hii inawezekana imeliki kweli, ndio watu wakaanza imeliki imeliki, lakini sio imeliki, sisi tunauza.
Yeah, kabisa.
Hamna kuliki. Jezi hapa.
Sawa.